Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala: inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil 'usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ya Rabbi hayyi lana min amrina rashada waj'al ma'unataka al-'uzma lana madada wa la takilna ila tadbiri anfusina fan-nafsu ta'jizu 'an islahi ma fasada. Anta al-karim wa qad jahaztu ya amali ila ayadika wajhan sa'ilan wayada walirraja'i thawabun anta ta'lamuhu faj'al thawabi dawama as-sitri li abada. Ayuha almuslimuna alkiram, muhadhara huu ambao kwamba alikuwa umepangwa wiki iliyopita, lakini kwa dhurufu na kwa hali ambayo kwamba ilijitokeza siku kama ile, wallahu yafalu ma yasha, ikawa hatukuweza kuusimamisha muhadhara kama huu, lakini leo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala haya tutakayoyazungumza yaingie katika mizani hasanatina yauma la yanfa'u malun wala banun, na pia iwe ni faida kwa mustami'in. Vile vile, kabla ya kuingia katika nukta zangu za muhadhara kama huu, katika majalis kama haya hatuna budi kumkumbuka akhuna Sheikh Salim Ahmad bin Salim, ambaye kwamba katika majali kama haya nakumbuka muhadhara wa kwanza niliotoa msikiti huu katika mwezi wa Shaaban, katika mihadhara ya kukaribisha mwezi wa Ramadhan, alikuwa ameketi hapa mwanzo mpaka mwisho. Mola amrahamu. Idha ra'aita ar-rajula ya'tadu al-masajid fashhad lahu bil iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ukimwona mtu yuzoea msikiti, basi mshuhudie mtu kama yule ni mtu wa imani, ni mtu wa peponi. Na tuamini na tutarajia kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atamfunika katika rehema zake. Maashara almuslimin alkiram, kwanza kabisa naomba hudhuri ya hali ya juu katika muhadhara huu. Muhadhara tofautiana. Pindi lau mathalan tutazungumza muhadhara wa taqwa, ni manfaa taban, manfaa dunyawiya yako, lakini manfaa ukhrawiya ni makubwa zaidi. Na kadhalik lau tutazungumza masala ya saum, kadhalik hali ni hiyo hiyo. Lakini kuna baadhi ya maudhu tumewaachia watu wengine kuyazungumza, wakati sisi Waislamu au duat wa Kiislamu tuna haki zaidi ya kuyazungumza. Maudhui ambayo kwamba yahusiana zaidi na alhayatu dunyawiya, maisha ya kidunia, maisha ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha mwanadamu saa zote aombe kwamba waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati, tuwafaradhie, tuandikie ya Rabbi katika dunia mambo mazuri, kisha wa fil akhirati, na katika akhira pia tunataka mambo mazuri, lakini duniani pia tunataka mambo mazuri. Kwa maana ya kwamba Wake wa kidunia, kwa maana ya kwamba yuwatakiwa aangalie jinsi gani ataimarisha maisha yake katika uhai wa kidunia. Lakini wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Mola Subhanahu wa Ta'ala amzungumzia Qarun, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi, kwamba Qarun alikuwa ni katika kaumi ya Musa. Mufassirini watuambia kwamba Qarun alikuwa ni ibnu ammi Musa, alikuwa ni kazini yake Sayyidina Musa alayhi salam. Mola Subhanahu wa Ta'ala azungumzia utajiri wake uliokuwa mkubwa, ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkarimu nao na alimpatia huyu Qarun. Lakini Mola Subhanahu akampatia nukta muhimu ambapo kwamba ndio tunatakiwa tuiangalie zaidi, kwamba wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah. Nukta ya kwanza kwamba wabtaghi, natafuta au zengea, fima ataka Allah, yale aliyokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ad-dara al-akhirah, mali ambayo kwamba Mola Subhanahu amekuruzuku nayo, chochote kidogo ambacho kwamba Mola amekuruzuku nacho, basi wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, jenga nyumba ya akhira, lakini wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Kwa maana ya kwamba Uislamu wamtaka mwanadamu aishi duniani maisha mazuri. Uislamu hautaki kuishi maisha ya dhiki wala maisha ya kwamba mimi ni rajulun mutasawwif, tukafahamu kwamba tasawuf kwamba ni mtu kujifunga. La, sio namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia saadatul mar'i thalatha, zawjatun salihah wad-dar al-wasi'a wal markab al-hani. Saadatul mar'i, saada ya mwanadamu ya mtu, thalatha ni apate mambo matatu katika dunia. Zawjatun salihah ni apate mke mwema, kisha wadara alwasia, apate na nyumba iliyokuwa kundufu, iwe nyumba hapa kuna sitting room, kuna chumba chako, kuna chumba cha wageni, kuna chumba cha watoto, ndo adaru wasia. Kisha wal markabul hani, na kipando ambacho kwamba kilichokuwa kizuri. Zamani ni mtu awe na farasi au na ngamia, lakini kwa zama zetu ni mtu awe angalau na nini, na kigari chake. Kwa hiyo ni Uislamu ndio wataka mambo kama haya, kwamba mwanadamu aishi maisha mazuri katika nini, katika dunia. Na ndiyo maudhui yetu ya leo kwamba hayatuka masuliyatuka, hayatuka masuliyatuka, kwamba maisha yako ni jukumu lako. Maashara muslimin, vile vile kabla sijaingia katika nukta zangu, kwa nini tumeyachagua maudhui kama haya? Maudhui kama haya tumeyachagua kwa sababu hali ambazo kwamba leo tuishi nazo katika alamu na alwaqi, maisha yetu ambayo kwamba tuko nayo sasa hivi. Jamanini, bikulli saraha, hapa kuna watu wazima, kuna wazee wetu ambao kwamba watuzaa na kuna mabarabara. Saikolojia ya mabarabara ilivyo siku hizi, lau ana mke ana na mtoto, ajua wazi katika akili yake, mimi natoka kwenda kutafuta, lakini hata nisipopata baba yuko atasimamia. Watoto wataenda kula wapi? Watakwenda kula kwetu. Ajua wazi mtu kama yule, na mtoto wake amekuwa mgonjwa, ajua hata hana dhiki yeye, mama yuko, mama yuko, atamwangalia mtoto kama yule ambaye ni bibi yake au ni baba yake, atakwenda mbio mpaka mtoto apate matibabu. Lakini sisi kama mabarobaro tumerelax. Hii ndio alamu na alwaqi, ndio maisha ambayo kwamba tuishi nayo, na wazee nafikiri mtanisadikisha kwa hali ambayo kwamba tuko nayo sasa hivi, na ikawa wazazi nao tukawakubalia au mkatukubalia mabarobaro kwa maisha kama haya, tamam, kwamba kijana akija kwamba hana kula, basi na wewe moja kwa moja watia mkono mfukoni, ambapo kwamba hii itamfanya Chakula, basi faqad khatawta alkhatwata alkubra, umepiga hatua moja kubwa sana kufaulu katika maisha na kuendelea katika nini? Katika maisha. Huu ndio ulimwengu ambao kwamba leo tuishi na maisha ya muslimin. Hayatuka masuliyatuka. Ulipokuwa mdogo, pindi ukiwa na njaa, pengine uko katika ziweo za mama, ni mtoto mdogo, wabebwa, wasimamiwa. Maisha yako wakati ulipokuwa mdogo yalikuwa ni jukumu la mzazi wako, ni jukumu la mzazi kukutafutia kula, ni jukumu la mzazi kukutafutia nini, kukutafutia matibabu na kila jambo ambalo kwamba lafungamana na maisha. Lakini ukifikia umri fulani, majukumu hayo yote lazima uyabebe wewe mwenyewe. Hakuna mtu ambaye kwamba atakubebea pindi ukifahamu hivi. Kama mabarabara ambayo kwamba tuinukia, ukilifahamu hili basi umepiga hatua moja nzuri sana ya kimaisha. Pindi lao utafikiria katika akili yako na ukae upige bongo kwamba itafikia wakati mimi nina miaka 50 siwezi tena kufanya kazi, nimejipanga vipi katika hali kama hiyo? Naam, nimejipanga vipi katika hali kama hiyo? Sahihi, naam, wataharak, kibarua chochote uko sawa, waweza kufanya, nguvu unazo, lakini ikafikia wakati nguvu huna tena, hauwezi tena kufukua mashimo, hauwezi tena kupiga bamba kwa kondakta, hauwezi tena kuwa dereva wa matatu. Umejipanga vipi hali ikifikia namna hiyo? Pindi lao utafikiria hali kama hii, basi itakuwa umepiga hatua kubwa sana katika nini? Katika maisha. Pindi lao utafahamu hayatuka masuliyatu, maisha yako ni jukumu lako. Maisha ya muslimin, ili mtu aweze kufahamu au khatawat ambazo kwamba inatakiwa mwanzo kabisa azitumie katika kipengee kwamba alhaya au hayatuka masuliyatu, ni lazima an yadaa arruyata alwadhiha, aweke ndoto iliyokuwa wazi mbele yake. Lazima uweke katika maisha yako, mimi nataka kuwa vipi kwa muda fulani, kwa muda wa miaka fulani nataka nipige
Kiasi gani ambapo kwamba hii haiwezi kuwa ni lazima kwanza kabisa ufahamu kwamba wewe ni nani, man ant, ma wadhifatuka fi hadha alkaun, wewe ni nani, kazi yako ni nini katika ulimwengu kama hunu, madha turid wa ila aina tasaha. Lazima upige bongo kwamba waenda wapi na wataka nini katika maisha yako. Lazima ufikirie kwamba ma ru'yatuka almustaqbaliya, ni ipi ndoto yako ya mbeleni katika maisha. Lazima mwanadamu ulifikirie, lazima ufikirie kuwa ma ahdafuka albaida, ni yapi malengo yako ya mbali, ma ahdafuka alqariba, ni yapi malengo yako ya karibu. Lazima uishi na maisha haya ndio uweze kupiga hatua katika mustakbal wa maisha yako. Lazima uwe na dreams za karibu na lazima pia uwe na ndoto za mbali. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndoto yake ya mbali kabisa, Mtume kazi yake alikuwa ni da'wa. Mtume alijifahamu yeye ni nani na alifahamu kazi yake katika ulimwengu ni gani, na akapiga mahisabu kwamba mimi ndoto yangu ya karibu ni gani. Ikawa ndoto ya karibu ya Mtume ni kwamba lini ataifitahi Makka, lakini arruyatul baida ya Mtume ni lini Uislamu utaenea ulimwengu mzima, ambapo kwamba arruyatul qariba itampelekea yeye kufika arruyatu albaida. Ile ndoto ya karibu, malengo ya karibu itamwezesha yeye kufikia malengo ya mbali. Wa fi'la Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa yuwaweka mipango jinsi gani ataifitahi Makka. Ukisoma tarikhi Alikwenda mara akarudishwa, kisha akaenda tena. Alhasil Makka kaifitahi mwisho wake ikawa arru'yatul qariba limekamilika, ikawa sasa akili yake ni arru'yatul baida, ndoto ya mbali nitaifikia namna gani? Wa fi'lan Mtume ikawa ndo Uislamu ukaenea mpaka Yarmouk, ukaenea mpaka Fursi na sehemu nyingi za ulimwengu, na mpaka leo ulimwengu mzima Uislamu upo. Ni nini? Ni arru'yatul baida ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Pindi lau utaweka hatuati hizi katika maisha yako na ukafahamu kwamba hayatuka masuliyatuk, basi umepiga hatua kubwa sana ya kimaisha. Lau utafahamu kwamba 100% maisha yangu ni jukumu langu, basi umepiga hatua moja mzuri ya kimaisha, na ni lazima uende kwa vipengee namna hii. Wewe ni nani? Kazi yako ni gani? Wataka nini katika maisha? Wataka kufikia mahala gani? Ndoto zako za mbali za karibu ni gani? Pindi ukiyaweka haya katika akili yako, basi itakuwa umepiga hatua mzuri ya kimaisha. Arru'yatul wadhiha, ndoto iliyokuwa wazi, tuwajihuka nahwa mustakbalika alladhi tudandinu hawlahu. Ukiwa na arru'yatul wadhiha, ono lilokuwa wazi, basi itakupelekea wewe katika mustakbal wako, katika maisha ambayo kwamba wayazunguka. Itakufanya wewe ukiwa na arru'yatul wadhiha, itakufanya wewe saa zote ufikirie, aina uridu an akuna bidhabti khilala 5 sanawat, natakiwa nifikie mahala gani kwa muda wa miaka 5 ya mbeleni. Lazima uishi na maisha haya. Lazima ufikirie kwamba aina akun baada 10 sinin, natakiwa au nataka niwe vipi baada ya miaka 20. Tusijiishie tu jamaa kama wanavyoishi mahayawani. Tamam, bora upange maisha yako ya mbeleni kisha usiyafikie kuliko uyafikie kisha iwe hukujipanga. Yule mmoja alitoa maneno yake akasema, bora useme Mungu yupo kisha ukienda huko umkose kuliko kusema hayupo kisha ukaenda huko umkute. Hasira zake zitakuwa ni kali zaidi, eh? Kwa bora ujipange kisha usifikie ufe mapema kuliko hukujipanga kisha ukafanyaje ukafikia. Kwa maashira muslimin, kwa hali ambayo kwamba sahihi uko nayo, ni lazima ujipange na ufikirie kwamba baada ya miaka 5 mimi natakiwa niwe mahala gani, baada ya miaka 10 mimi natakiwa niwe mahala gani, kimaisha ya kidunia natakiwa niwe mahala gani. Na kila unavyokwenda jua ya kuwa wazidi kuzoroteka, wazidi afya yako yazidi kudhufika. Mambo ambayo kwamba uliokuwa ukiyafanya ujanani hutoweza tena kuyafanya ukiwa ni mtu mzima. Lazima ujipange katika hali kama hii. Nukta yangu ya pili ni kwamba an-najahu huwa al-ahdaf, kufaulu ni mtu awe na malengo. Kufaulu ni mtu awe na malengo, ambapo kwamba al-ahdaf ni ahlamun nuhawiluha ila khutwatin amaliyatin litahqiqiha, ni ndoto ambazo kwamba twazigeuza kwa hatua za kimatendo ili kuweza kuzifikia na kuzihakikisha. Mafhumu al-kalam, eh? Ndoto ambazo kwamba tutazitumia, iwe si ndoto ya kuota tunakufikiria, iwe ni ndoto ambayo kwamba itakuwa yaenda na khatawat, yaenda na step baada ya step. Mmoja katika waandishi ana maneno yake alisema kwamba watu ni sampuli mbili, rajulun yukhattit wala yunaffidh, au rajulun la yukhattit, au rajulun yukhattit wala yunaffidh. Watu ni sampuli mbili, mtu yuwaweka mipango tamam, wala rajulun la yukhattit, mtu haweki mipango yote, yeye huenda tu huishi tu, au mtu Mipango kisha wala yunafidh, wala haipitishi mipango kama ile. Baada ya miaka 10 nitaka nisimamishe kitu ghorofa, baada ya miaka 10 nitaka, au inshallah mpaka mwakani nitaka hiyo nyumba yangu ishasimama. Ni khatawati gani ambazo kwamba wazitumia ili uweze kufikia malengo kama haya? Sasa rajulun yukhattit lakini wala yunafidh, yuweka mipango lakini hafanyi hata moja. Sasa jiangalie wewe uko wapi? Uko katika rajulun la yukhattit au rajulun yukhattit wala yunafidh. Kwa hiyo ili kupiga hatua au ili kuzihakikisha ndoto zetu, ndoto za hakikishwa na kimatendo. Tamam, ndoto za hakikishwa na kimatendo. Matatizo makubwa ambayo kwamba leo tuko nayo ni mtu yuataka apande ngazi ya juu kabla ya kukanyaga ngazi ya chini. Haiwezekani. Ni lazima uanze ngazi ya kwanza, 1, 2, 3, ndio uweze kufikia juu. Lakini sisi tunataka kuruka moja kwa moja. Ndio pale leo tuna msemo au katika kazi zetu utapata mtu yukwambia, bana, mimi nataka biashara ya tita. Tamam, eh? Yani biashara ya chap chap, iwe mara moja yeye atapata faida kubwa, wakati maisha sio namna hiyo, hali sio namna hiyo. La hakadha ya Sa'd turadul ibil, mambo sio namna hiyo. Ni lazima mtu uanze hatua ya chini. Muangalie mtu yoyote aliofaulu katika jambo, mtu awe ni doktora katika masala ni ya kiusomi na nini, mtu ni doktora, hakuenda moja kwa moja akafanya doktora, la, alianza kusoma ibtidaia. Alipotoka ibtidaia akaenda akasomea mutawassita, alipotoka mutawassita akaenda akasomea thanawia, alipotoka thanawia akasomea pengine degree kulia, alipotoka hapo akasomea magister, ndo akafika doktora. Ushaona hizo ni ngazi mtu amefanyaje, amezipanda. Kadhalika katika uchumi, tamam. Huwezi wewe wataka kufungua factory kubwa, wataka uanze na wholesale moja kwa moja wakati hujaanza na kibanda kidogo. Mambo hayendi namna hii, na ndio pale mara nyingi watu waanguka katika uchumi. Haya mambo mimi nayasoma, moja ambayo kwamba yawapelekea watu kuanguka katika uchumi ni mtu ataka kupiga hatua ya juu kabla ya kupiga hatua ya chini, wakati maisha hayakuanza namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyosema, kazi yake kubwa ilikuwa ni da'wa na kueneza kalimatullah. Lakini hebu angalia khatawati alizozitumia. Kwanza Mola alimwambia waandhira ashirataka alaqrabin, hebu kwanza dili na hawa watu wako wa karibu. Khatawati hizo eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam akadili na kina Sayyidina Ali kwanza, akadili na mke wake Sayyida Khadija, akaenda kwa Sayyidina Ali ambaye kwamba ni ibnu ammihi, akaenda kwa marafiki zake kina Abi Bakr as-Siddiq. Pindi alikuwa kidogo ashapiga kama step moja ama mbili, ndio Mola akamwambia sasa, fasta bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Ushaona khatawati alizomwekea Mola subhanahu wa ta'ala. Tamam, alimwambia kwanza, hebu anza chini, anza pole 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 pole, mwisho mtume yuaje ifitahi Makka, mwisho mtume Uislamu mzima umeenea katika ulimwengu. Jamaa, Mungu hakushindwa akawajalia watu wote ni waumini, au Mola akawapiga nuru ya iman. Kwani mtume Uislamu aliuomba au utume aliuomba? Hakuuomba. Ni Mola alimjalia kwamba ni mtume. Kwa na Mola naye hakushindwa kuwafanya watu wote wawe ni waumini, lakini kwamba nidhamu ya kimaisha na katika jambo lolote ni mtu aanze hatua ya chini. Lakini maal asafi shadid, leo sisi tunataka kuanza hatua ya juu moja kwa moja. Malengo, al-ahdaf. Lazima mtu aishi na ndoto kubwa, asiishi na ndoto ndogo. McDonald Trump, sijui aitwa hivyo eh? Trump yule rais Amrikia sabiqa, ana maneno yake asema, ametarjimiwa Kiarabu kwamba talama annaka satufakir fafakir fi ashyaa kabira, asema muda wa keti kufikiria, basi hebu fikiria mambo makubwa. Pindi kama wapanga dream zako, basi panga mambo makubwa, usipange mambo madogo.
Kama wewe akili yako ya kwambia wataka kujenga nyumba, basi panga kujenga nyumba kubwa. Si mawazo tu ya kimarungi, ni mawazo ya kikhatawat. Utumie khatawat ili kupafikia kule. Panga hatua kubwa au panga lengo kubwa, usipange lengo dogo, kwa sababu ukipanga lengo kubwa kama hukuweza kulifikia, basi angalau utafikia hapo karibia na hapo. Mathalan mtu apanga, mimi nitaka kuwa doktora au nitaka kuwa profesa, ndio ya juu zaidi. Lazima ndoto iwe ya juu, basi angalau kama hukufikia, angalau ufikie kwenye magister. Lakini useme mimi nitaka kufikia kwenye magister, utaishia kwenye thanawia, kwa sababu ndoto zako zilikuwa ni za hapo. Na mwanadamu mara nyingi yuaishi katika ndoto zake. Mwanadamu mara nyingi yuaishi katika ndoto zake. System moja ambayo kwamba au katika afkari zinazotumiwa katika hii system mpya ya CBC ni kwamba mtu aishi kwa dream zake na aweze kuzihakikisha, aweze kuzihakikisha ndoto ambazo kwamba amezipangia. Sayyiduna Zubair, Abdullah ibn Zubair, Mus'ab ibn Zubair, Urwa ibn Zubair na Abdul Malik ibn Marwan. Hawa ni vijana walikuwa wameketi, vijana kama hawa waketi wapiga story. Hebu angalia jinsi mtu anavyoishi na malengo na mtu anavyokuwa na malengo ya kimaisha mbeleni. Wameketi wapiga story kama watoto wetu wanavyoketi saa zingine kupiga story kwamba wewe ukiwa mkubwa wataka kuwa nani. Wameketi, akaanza kuzungumza Mus'ab ibn Zubair. Mus'ab akasema, mimi nikiwa mkubwa uridu an ahkuma al-Hijaz, mimi nikiwa mkubwa nataka niwe ni hakimu wa Hijaz. Mus'ab kama Abdullah ibn Zubair akamwambia, mimi nilidhania utataja jambo kubwa, kumbe utataja jambo hilo. Abdullah ibn Zubair akamwambia, mimi nataka nikiwa mkubwa, uridu an ahkuma al-araba, niwe ni kiongozi wa Waarabu wote. Ikawa huyu dream yake ni kubwa zaidi kumshinda huyu wa kwanza. Hijazi ni sehemu tu, lakini al-Arabu Qatar, wapi huko Imarati, zote ni katika ad-duwal al-Arabia. Abdul Malik ibn Marwan akamwambia, angalia, mimi nilidhania utataja jambo kubwa, kumbe utaja hilo. Kwani wataka kuwa nani Abdul Malik ibn Marwan? Abdul Malik akasema, mimi nataka nikiwa mkubwa, uridu an ahkuma dunya, mimi nataka niwe ni kiongozi wa dunia mzima. Urwa ibn Zubair akamwambia, mimi nilidhania mtataja mambo makubwa, kumbe utaja hilo. Akamwambia, kwani wataka ukiwa nani wewe mkubwa? Akasema, ana uridu al-akhirah. Urwa ibn Zubair akasema, mimi nataka akhira, hayo mambo ya kidunia wala mimi sina haja nayo. Soma tarikh. Mus'ab ibn Zubair alikuwa ni amiri Hijaz, akaja akauliwa na Abdul Malik ibn Marwan. Ukisoma tarikh, Abdullah ibn Zubair akaja akawa ni mfalme wa Hijaz wakati mgongano yeye na Marwan ibn al-Hakam, lau sikosea, ikawa ni mpinzani wake mkubwa. Huyu ni mfalme au ni kiongozi wa Waarabu, huyu ni kiongozi wa Sham na sehemu zingine. Ukija ukimsoma Abdul Malik ibn Marwan, alikuja akawa ni kiongozi wa ulimwengu mzima, kwa sababu ndoto yake ilikuwa ni kubwa yeye. Urwa ibn Zubair ambaye kwamba alisema uridu al-akhira, maisha yake au ndoto yake ikamfikia akawa ni mwanachuoni mkubwa. Kwa sababu gani? Yeye hakuwa na haja haya mambo ya kidunia, alitaka akhira. Kwa hiyo utaona kwamba kila mmoja alifikia pale ambapo kwamba alipawaza. Kwa hiyo na wewe utafikia pale ambapo kwamba wapawaza. Kama waishi bila malengo, basi usimlaumu yoyote usipofikia mahala. Idha lam tadha amamaka ahdafan wadiha fala talumanna illa nafsaka ala adami usulika li ayi shay. Usipoweka ndoto zilizokuwa wazi mbele ya macho yako, usimlaumu yoyote usipofikia mahala kokote. Kama wewe wajiishia tu, huna mipango yoyote ya kimaisha, basi usimlaumu yoyote Pindi ulau hukufikia mahala kokote katika, kwa sababu alikuwa hauna malengo, wewe waishi tu kama yaishi albahir, tamam, wewe waishi kama anavyoishi ngamia, basi usimlaumu yoyote usipofikia mahala kokote. Ni lazima mwanadamu uwe na malengo. Lazima katika maisha uhaddid bidiqa madha turid, uweke mipangilio, wewe wataka kuwa nani mbeleni. Haddid bidiqa madha turid wala tabghi biha badala wala tardha anhu hiwala wala tushattit dhihnaka bainahu wa baina khiyaratin ukhra. Lazima uweke katika maisha, mimi nataka kufikia hapa. Usiwe na akili kwamba nisipofikia hapa basi nitakwenda pale, ushafeli, hufiki. Tamam, wacha mimi niende hivi, lakini nikishindwa nitapiga hivi. Basi hakika hauwezi kutoboa pale. Na hii ni fikra ambayo kwamba mara nyingi twawaharibu vijana wetu. Vijana leo mtu yuwasoma, lau yuwasoma, lau utamuuliza mtoto kama yule, wewe uko form 4, wataka upate takdiri gani au grade gani au wataka kuwa nani? Mathalan nakwambia mimi nataka kuwa engineer. Bana, engineer lazima upate B mathalan, ala sabili mithal, mimi siyajui hayo. Pengine lazima engineer upate B. Pengine mzazi aweza kumwambia, lakini angalia hata usijali wewe, mfano kama haukupata B umpata C, weza ukausomea ualimu. Ushamvunja mtoto kisaikolojia. Muache mtoto apasue pale pale anapopataka, na ndio waliofaulu. Tamam, waliofaulu. Utapata mtu yeye dream yake pengine ni awe dokta. Kuanzia mdogo yeye akili yake pengine akimwona panya mfungue yule panya kule ndani kukoje, pengine kwenye TV akiangalia yuangalia mambo ya udokta. Bimaana sasa yule mtoto akili yake yote ameinukia kupenda mambo kama yale, wa fi'lan na skuli wafanya bidii mambo kama yale. Mtoto ni lazima akuzwe kifikra kwamba baba, hili ni lazima upate A ndio uweze kusomea nini, udaktari. Tamam. Lakini utapata wazazi pindi lau yule mtoto hakufikia ile grade, wamvunja moyo. Angalia basi, angalia kitu kingine usome. Waliofaulu yuradhi amripitishe mtoto, maadamu yuwaona huyu mtoto yuwaweza, yuradhi amripitishe mtoto ili aweze kuifikia malengo yake ambayo kwamba ameyawaza katika ujana wake. Kwa sababu leo bio utampeleka kwenye engineer, akili yake alikuwa haiko kwenye engineering, akili yake alikuwa iko katika nini? Iko katika udaktari. Akili yake alikuwa haiko katika ualimu, akili yake alikuwa yuko katika nini? Udaktari. Ni lazima tumsaidie mtoto aweze kuyafikia malengo kama haya, na tusimbadilishe fikra zake na kwa mambo mengine hatofikia. Tariq ibn Ziyad katika yuifitahi al-Andalus. Andalus ni Spain, alikuwa ikiitwa Andalus wakati yuifitahi al-Andalus. Al-Andalus ni lazima alikuwa wavuke bahari ili ndio waweze kuifitahi Andalus. Wakati washavuka bahari na majahazi, Tariq ibn Ziyad watu wote washashuka, akaamrisha majahazi yote yachomwe. Tamam, akaamrisha aje manini, si tushavuka sote, haya jahazi zote zipigwe moto. Ni vipi? Lakini lengo ni nini? Yuwataka kuwavunja fikra za kukimbia. Tamam, wewe mlango huku mfungwa, tamam, madirisha yote yamfungwa, na hapa kuna moto, na pale kuna au pale kuna, yani kuna kizuizi ambacho kwamba huna budi, lazima upite, huna njia nyingine. Utafanyaje? Ndani kuna moto, utafanyaje? Na njia ni moja, utakubali kuchomeka?
Lazima utapasua pale pale, ufanyeje? Upite mahala kama pale. Kwa Tariq ibn Ziyad wakati ameyachoma majahazi akawaambia maneno haya, akaambia ayuha nnas aina almafar, hamtakimbilia wa tamam, albahru waraakum waladuwu amamakum walaysa lakum wallah illa as-sidq was-sabr fakhtaru ayyuhuma shi'tum. Jamanini, nyuma ni bahari, mkikimbia mutafanyaje? Mutaghariki, na maadui wako mbele yenu. Tamam. Fama walaysa lakum wallah illa as-sidqa was-sabr, hamuna isipokuwa ni ukweli na kusubiri. Bimaana ni lazima tupasue hapa, ni lazima tuifitahi Al-Andalus. Ni nini? Aliwakata fikra za kukimbia, kwamba hamwezi kukimbia, mtakubali kuuawa. Tumelana, ni lazima adui huwezi kumwekea shingo, ni lazima utapigana naye, ukishindwa ukimbie, lakini huwezi kukimbia, nyuma kuna nini? Kuna bahari. Bimaana akawakata matumaini ya kukimbia katika vita. Kwa kadhia hili, na ndiyo lazima ambao kwamba twatakiwa tuishi nayo katika ulimwengu, kwamba hakuna kukimbia katika jambo. Mimi nataka kufikia hapa na lazima nifike, liwe litakalokuwa, pamoja na misukosuko ambayo kwamba nitapitia, lakini lazima hapa mimi nitoboe. Katika maisha au katika malengo, lazima uweke antataakad. Maneno ya Stephen Covey, mmoja katika waandishi wa kizungu, ana maneno yake asema, taakkad indama turidu an tatasallaqa sullama an-najah anna as-sullama yartakizu ala al-jidari as-sahih wal mabna as-sahih. Hakikisha ukitaka kupanda ngazi ya kufaulu ya mafanikio, kwamba ngazi umeiweka kwenye ukuta uliokuwa imara. Usiweke ngazi kwenye ukuta uliokuwa mbovu. Ngazi ukiweka kwenye ukuta ambao kwamba ni mbovu, kisha ukapanda, tamam, natija itakuwaje? Ngazi itaanguka, nawe mwenyewe utafanyaje? Utaanguka. Itakuwa umeweka malengo yako mahala ambapo kwamba sipo. Lazima uweke malengo ambapo kwamba mahala ndipo. Mfano hunu niwapige mfano ambao kwamba itakuwa ni akrabu lilfahm. Mimi leo ni mwalimu, ni ustadhi, na adai al-akh al-ustadh Ahmad al-Said Ahmad ni mwalimu. Lau sisi hapa, mimi sina shahada ya doktora, lau nataka kufikia shahada ya doktora, sina shahada ya thanawia, uwezo ninao ama sina? Na ninao, ha? Tamam, ninao uwezo kwa sababu nimepiga hatua fulani. Lakini lau mimi sasa niseme nataka kuwa pilot, pengine results zenyewe za KCPE haziangaliliki, tamam, na mimi nataka kuwa nani? Nataka kuwa pilot. Itakuwa nimeweka ngazi kwenye ukuta uliokuwa ni mbovu, tamam, itakuwa nitapoteza muda na sitoweza kuyafikia malengo. Kwa hadid tama au taakad indama turidu an tatasallaqa ila sulam an-najah anna as-sullama yartakizu ila al-jidari sahih. Hakikisha ngazi waiweka mahala ambapo kwamba ndipo. Kwa mfano huu, lau mtu ana biashara yake ndogo, ana biashara mathalan ya biashara tu ndogo ndogo ya kuuza pengine vichokoleti au duka dogo, uwezo anao huyu wa kufungua wholesale, tamam, uwezo anao wa kufungua wholesale. Lakini huyu akitaka mfano sasa ataka kuwa dai sasa aje apate shahada ya doktora, itakuwa ni mambo ni tamani, ni baidul wuqu, itakuwa waiweka ngazi mahala ambapo kwamba sipo. Usiwe ni mtu ambao kwamba wataka kuweka malengo na kupitisha mambo, thumma tatabayanu fi nihayati almataf anna hadhihi al'amal au alahdaf laysat mimma yanfa'uk. Tamam, baada umepoteza muda sema afadhali ningesomea kitu kingine.
Tamam, afadhali ingesomea kitu kingine, yani baadaye ukaja ukaleta majuto. Usiwe ni mtu wa namna hii. Hakikisha ukilenga mahala umelenga mahala ambapo kwamba ndipo. Lazima katika maisha uweke tasawur lilmada albaid, wajtahid wabhath an alkayfiyya allati tusaiduka ala tahqiqi dhalik. Ujitahidi uweke malengo ya mbali, kisha uangalie njia ambazo kwamba zitaweza kukufikisha malengo kama yale. Ghairu najihin, wanavyosema ulama, saa zote ni wale ambao kwamba wajiuliza, fayasaluna watasaaluna daiman hal tahqiqu hadha alhadaf mumkin. Mathalan, mimi nataka kuwa doktora sahihi, kisha kete mfikirie, hey, doktora itawezekana kwa doktora? Tamam, hizi ni fikra za waliofeli. Lakini waliofaulu, mimi nataka kuwa doktora, nitafanyaje ili niweze kuwa doktora? Mimi nataka niipanue biashara yangu, sahihi kijiduka kidogo, nataka niwe na maduka mingi, niwe na wholesales, nitafanyaje ili niweze kuwa na vitu kama hivi? Lakini leo maashara almuslimin, tutakubaliana aljilu nashi, tumekoma mahala pamoja. Ami alhamdulillah, hapa nilipofikia tosha. Kile inavyokwenda maisha yazidi kuwa magumu. Tumeelewana hivyo? Lazima kimaisha uangalie jinsi gani utapanua fikra yako na utaipanua biashara yako. Qudratuka alaqliya ghairu muhaddada. Mwanadamu Mola Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku akili kubwa sana. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Naam. Mpaka sanga? Mpaka sanga tuko? Inshallah. Tayib, Mola Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu amemruzuku akili ya hali ya juu kabisa. Walakad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Moja katika ikram ya mwanadamu ni kwamba Mola amemruzuku akili. Wanyama hawana akili, lakini Mola sisi ameturuzuku akili. Na akili ni fikra, tamam. Na jambo lolote ambalo kwamba leo laenda katika maisha yaenda bishikli fikratin, ni kwa shikli ya fikra yako. Inna tafkira huwa miftahu hayati annajihin, wanavyosema kwamba kufikiria ndiyo funguo ya maisha waliofaulu, ya waliofaulu. Lazima utumie fikra yako vizuri, lazima utumie akili yako vizuri. Na maisha ambayo kwamba twaishi leo, nahnu ansha'nahu bitariqi tafkirina sawa'un kana khairan au sharran. Maisha ambayo kwamba leo twaishi nayo, tamam, tumeyaweka ni, au yamekuja ni kupitia fikra zetu, yawe mazuri au yawe mabaya. Tamam, yawe mazuri au mabaya. Na leo maashira almuslimin, sahihi uko mahala ambapo kwamba wewe mwenyewe umetaka kuwepo. Mafhumu alkalam, uko mahala ambapo kwamba wewe mwenyewe umetaka kuwepo mahala kama hapo. Kullu wad'in anta fihi alyawm au yaqa'u laka fi hayatika alyawmiyya huwa min sun'i yadayk wa anta alyawm fi almakan alladhi ikhtarta an takuna fihi. Jambo lolote ambalo kwamba sahihi uko nalo ni jambo ambalo kwamba umejitakia wewe mwenyewe, liwe zuri au liwe baya. Na sahihi uko mahala ambapo kwamba umejichagulia. Mara nyingi nikizungumza na wanafunzi huwa nawaambia hata mwizi alitaka yeye kuwa mwizi. Waisha, ustad, inakuwaje mwizi ametaka kuwa mwizi? Naam. Kaba hebu fuatilia wakati wasoma, Wakati yuwasoma alikuwa hana bidii katika masomo, au pengine wakati yuwasoma yuwawajepea wenzake vitabu na kalamu, kwa hiyo ndoto yake alikuwa kuwa mwizi. Au pengine wakati yuwasoma hana bidii, hafanyi taharukati yoyote, hahifadhi, hatwalii, baadaye amefeli katika masomo, kisha ikawa hajui aende wapi, kisha baadaye ndio yuangukia kwenye nini? Kwenye uwizi. Kwa hiyo ametaka yeye kuwa nani? Kuwa mwizi. Hakuwa mwizi kwa bahati mbaya. Na kadhalika mwana chuoni au mfanya biashara ametaka kuweza kufikia mahala kama pale. Jambo lolote ambalo kwamba akili imeweza kulijengea picha, ayyam kana ma yastati'u al-aqlu tasawwurahu wa tasdiqahu fa innahu yastati'u aidan tahqiqahu. Naenda haraka haraka, muda umeniishia. Jambo lolote ambalo kwamba akili imeweza kulijengea picha, basi na kulifanya waweza. Maneno ya Napoleon Hill, mmoja katika waandishi wa kizungu, jambo lolote ambalo kwamba umeweza kulijengea picha. Kulijengea picha ni vipi? Ni kwamba mimi nafikiria hapa nifungue biashara, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ni fikra ile wajenga kupitia nini? Kupitia fikra yako. Basi ulama watuambia na ulama ulfailasuf watuambia, basi na kufanya pia waweza, kwa sababu al-a'malu nataijul afkar. A'mal, matendo ambayo kwamba tuyafanya ni natija ya ambayo kwamba yapitia katika fikra zetu. Na mwanadamu Mola Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku akili ya hali ya juu kabisa. Ulama au chuo kikuu cha Stanford wamefanya bahth research, wakaona kwamba mwanadamu akili ambayo kwamba alopatiwa na Mola wake kiasi ya asilimia, lakini watumia 2% peke yake. Akili ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku nayo, unayotumia ni 2% peke yake, kwa maana ya kuwa una nafasi kubwa sana ya kufikiria tumuhati na mambo makubwa. Mawili ni kuamua kufikiria, kuitumia akili vizuri na kutoitumia. Unapotumia, yule ambaye kwamba wamuona amefanikiwa, amepanuka katika biashara zake, katika hali zake, ni fikra tu ile, tamam, na ni 2% tu anayoitumia. Je, angetumia zaidi ya pale, bimaana akikutukiwa zaidi. Sasa mimi na yeye ambao kwamba sasa tuzitumii fikra zetu, sijui tutajiweka, maana kama yule ametumia 2% tu ameweza kufikia kule, tamam. Sasa ina maana sasa tujatumia lolote, hata tujafikia nukati fulani za kutumia akili zetu. Akili tunazo maashira almuslimin, wala qad karramna bani adam, ni kuzitumia na kutozitumia. Akili na elimu ni vitu viwili tofauti, eh? Tamam. Akili na elimu ni vitu viwili tofauti. Wewe wafuatilie wafanyabiashara wakubwa wote, wengi wao hawakusoma. Ni akili imeweza kutumika na fikra imeweza kucheza. Elimu ni kitu mbali. Elimu utaweza kujua maarifa au utaweza kuipanua fikra yako kupitia elimu, lakini akili na elimu ni vitu viwili tofauti. Ingawa elimu ni bora kushinda akili, lakini akili ndio itakufanya wewe uweze kubuni mambo. Usijenge akili kwamba mimi sikusoma bana, siwezi kufanya lolote. Waweza kutumia akili yako, ni uitumie au kutoitumia. Maashara almuslimin, nukta ya mwisho ambayo kwamba namalizia nayo ni kwamba tubadilike. I'taniq falsafa taghyir, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Twaweza kubadilika kimaisha, twaweza kujibadilisha. Ni mtu aamue. Mola yukusubiri wewe tu uamue wataka kubadilika, basi na Mola naye aandike nini kalamu yake kwamba wewe umeweza kubadilika au akubadilishe. Dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha Allahu ala qaumin hatta yughayyiru Ma bi anfusihim, Mola hawabadilishi watu mpaka watu wenyewe wafanyeje? Wajibadilishe. Kwa hiyo jamaa, Mola yuwataka wewe tu uanze. Hebu anza kupiga hatua ya ile fikra ambayo kwamba au lengo ambalo kwamba walifikiria, anza kupiga hatua ndogo tu uone taufiki ya Mola, kwa sababu Mola yuwataka kukuona wewe. Je, wataka? Kutaka ni vipi? Sio ndio wewe walala kisha watarajia mambo makubwa. La, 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 haiendi namna hii. Ni lazima upige hatua kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki yake. Mu'ad al-adhan thumma nukammil. Maw'id al-adhan thumma nukammil al-mishwar. Tuna nukta muhimu zaidi ambazo kwamba tumezibakisha. Nasma'u al-adhan thumma nukammil.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Swali kamili, swali
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah.
Hawla wala quwwata illa billah.
Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah. Tayib, maashara almuslimin, ya'taniq falsafa at-taghyir, patiliza kubadilika na Mola Subhanahu wa Ta'ala yakusubiri wewe tu uanze, yeye atie taufiki. Tukimalizia aqwalul falasifa wal hukama anil hayat, mafailasuf na wenye hikma wamezungumza nini kuhusu masala ya maisha. Henry Ford, mmoja katika waandishi wa kizungu, ana maneno yake asema, idha kunta tu'minu bi annaka tastati'u fi'la shay'in ma au kunta tu'minu bi annaka la tastati'u fi'lahu fa fi kilta alhalatayn anta ala sawab. Ikiwa waamini kwamba waweza kufanya jambo fulani, basi waweza, na ikiwa waamini kwamba huwezi, basi itakuwa wewe hauwezi. Kwa ni mujarrad wa imani. Ibn Ataillahi al-Iskandari, mmoja katika hukama, ana maneno yake asema, arrajau alladhi ma qaranahu amalun fahiya umniya, Matamaniwa ambayo kwamba hayakukutanishwa na amali yoyote, hayo ni matamaniwa tu. Wama nailu lmatalibi bitamanni, hauwezi kupata mambo ambayo kwamba wayataka kwa mujarrad wa kutamani tu. Ni lazima utumie khatawat na njia ambazo kwamba itaweza kukufikisha kwa pale ambapo kwamba wapatamani. Ya tatu, likay tanja yajibu an takuna raghbatuka fi najahi tafuqu khawfaka min alfashal. Ili uweze kufaulu ni lazima iwe raghba yako ya kufaulu kwamba iko juu zaidi ya raghba yako ya kufeli. Matatizo makubwa, tuko katika hali ambayo kwamba mimi nataka kuanzisha kitu, mara ni feli, mara kisishikanishe, mara kisiwe tamam. Sasa ni lazima uwe na, sijui wanazitaja, sijui positive mind, sio kwamba litakuwa, kuliko kuwa na nini, kuwa na salbiyat. Uwe na ijabiyat kuliko kuwa na salbiyat. Ala qadri alhadaf takunu sur'atu alintilaq. Ya mwisho ni kwamba kwa kulingana na lengo, basi na ndivyo mbio zinavyokuwa. Kama malengo yako ni makubwa, basi na mbio zako ni lazima ziwe nyingi. Lakini kama malengo yako wewe ni kufika tu pale, basi waweza tu kwenda polepole. Lakini kama una malengo makubwa katika maisha, basi lazima na mbio nazo ziwe nyingi. Maashara almuslimin, thalath musallimat la jidala fiha. Tumalizie hapo. Mambo matatu katika maisha hayana mjadala yoyote, ni lazima yampate. Alhayatu shadida kanat wa satadhal, maisha magumu yalikuwepo na yatabakia kuwepo, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wala laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika nini? Katika dharubu. Kwa maana ya kwamba popote ambapo kwamba wataka kupafikia ni lazima ukanyage miba ndio uweze kupafikia. Hakuna njia ambayo kwamba itakuwa nini, itakuwa ni usahali. Na mifano ni mingi, ukimsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam utapata picha zaidi katika kipenge hichi, na ni kipenge ambacho kama chahitaji sherehe zaidi, lakini wakati umekwisha. Kullu wad'in, ya pili, kullu wad'in anta fihi al-yawm au yaqa'u laka fi hayatika al-yawmiyya huwa min sun'i yadayk. Mahala popote ambapo kwamba leo upo, basi ni mahala ambapo kwamba umepataka wewe mwenyewe. Wa anta al-yawm fi al-makani alladhi ikhtarta an takuna fihi, leo uko mahala ambapo kwamba umejichagulia kuwepo. Imam hakuwa imamu ni bahati mbaya, injinia hakuwa ni injinia bahati mbaya, dokta hakulala alipoamka tu yeye wajua kutibu watu, la. Tamam, alitaka kufikia mahala kama pale na akatumia khatawati ya kumwezesha kufika mahala kama pale. Ya mwisho, tastatiu an taqraa au an tadrusa ma tasha litahqiq ma targhabu fihi walitakuna ash-shakhs alladhi turidu an takun. Una nafasi ya kusoma kiasi unachotaka ili kuweza kujifikisha mahala ambapo kwamba wataka uwe. Wataka kuwa ni mtu gani, basi nafasi unayo. Kama sisi ni wenye, ni katika majali ya taalim, nafasi tunayo ya kusoma mpaka tupafikie mahala ambapo kwamba tutaka. Kama ni mfanyabiashara, nafasi unayo ya kukuwezesha kufikia mahala ambapo kwamba wataka. Wataka uwe ni mfanyabiashara mkubwa mwenye kutajika, basi nafasi kama hiyo unayo, ni njia kuzitumia na kutozitumia, na akili kuitumia au na kutoitumia. Maashara almuslimin, nimekata vipengee vingi sana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wakati. Kihakika ni muhadhara mpana zaidi, ni muhadhara ambao kwamba ni mkubwa sana, wahitajia pengine siku 3 au 4 kuelezea, lakini kwa dhurufu na nyakati tukomea hapa.
Na tutarajia kwamba tumenufaika kiasi fulani, hata kama itakuwa labda si sana, lakini natarajia kwamba tumenufaika kiasi fulani. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Kama tumepata basi ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kama tumekosa basi ni faminni wa min zallati shaitan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.